Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya kutangazwa kifo cha mtu mmoja leo hii kutokana na korona nchini Uganda, masharti makali yasababisha mauaji ya zaidi ya watu 10 kutokana na nguvu kubwa ya polisi. Watabiri wa hali ya hewa waonya mvua zaidi kusini mwa Asia, huku watu 300 wakiwa tayari wamepoteza maisha. Nadharia ya kisiasa yazidi kushamiri kwenye mitandao ya kijamii nchini Marekani wakati wa kusambaa kwa virusi vya korona. Tunazungumza na baadhi ya wafuasi. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Kuna wasiwasi kwamba idadi ya vifo nchini Afrika Kusini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona ni ya juu zaidi, kinyume na taarifa rasmi zinazotolewa hivi sasa. Katika muda wa saa 24 zilizopita, vifo zaidi ya 572 viliandikishwa. Kufikia sasa, takwimu rasmi zinaonyesha karibu watu 6,000 wamekufa. Hata hivyo, uchunguzi katika kipindi cha wiki 10 zilizopita unaonyesha kwamba kuna zaidi ya vifo 11,000 na ambavyo haijulikani vimetokea vipi. Watafiti kutoka Baraza la Utafiti wa Kimatibabu nchini Afrika Kusini wanashuku kwamba vifo hivyo vingi vina uhusiano fulani na COVID, kama vile watu waliokufa wakiwa nyumbani ama kutokana na maambukizi ambayo hayajaripotiwa. Lakini wana wasiwasi pia kwamba raia wa Afrika Kusini wamekuwa wakiepuka kufikishwa hospitali kwa kuwa hamna nafasi au kwa kuhofia kuambukizwa virusi. Hayo huenda yakamaanisha wanakosa matibabu ya magonjwa hatari kama vile kifua kikuu na ukimwi. Shirika la Afya Duniani WHO na Kituo cha Kudhibiti Magonjwa cha Afrika kwa pamoja wameanzisha kamati ya kutoa ushauri na usaidizi katika kuzingatia tiba za jadi ambazo zinaweza kufaa kutibu COVID-19. Mkurugenzi mkuu wa WHO ukanda wa Afrika, Matshidiso Moeti, anaeleza kwamba huku dunia ikiwa katika juhudi za kutafuta chanjo dhidi ya virusi hivi, utafiti kuhusiana na tiba za kitamaduni lazima kuendeshwa kwa kuzingatia sayansi. Haya yanazungumziwa huku Bukini, yaani Madagascar, baada ya kukitangaza kinywaji fulani kama dawa, inaarifiwa kwamba sasa ina idadi kubwa ya watu walioambukizwa virusi. Wataalam ambao watakuwa katika kamati hiyo watayashauri mataifa ya Afrika kuhusiana na sayansi, usalama na ubora wa tiba za kitamaduni. Vile vile watazisaidia nchi katika majaribio ambayo yatazingatia viwango vya kimataifa vinavyofaa. Na sasa tuelekee nchini Uganda ambapo nchi hiyo imetangaza kifo cha kwanza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Wizara ya Afya imethibitisha kuwa marehemu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 34 kutoka kijiji cha Namasindwa karibu na mpaka wa Kenya. Hili limetambulika baada ya kufanyiwa upasuaji. Wakati huo huo, kuna taarifa nchini humo kwa watu wasiopungua 12 wameuawa au kupata majeraha kwa madai ya kushambuliwa na maafisa wa usalama wanaotekeleza masharti ya kutotoka nje wakati huu. Watu wamekuwa wakieleza yaliyowasibu kutokana na polisi na wanajeshi kutumia nguvu kupita kiasi. Wanaweka vizuizi katika mitaa na kufanya doria wakati wakitekeleza amri kama ya marufuku kwa bodaboda kubeba abiria. Wazir Hamsin anasimulia zaidi.
Majonzi ya mama aliyempoteza mwanaye wa kiume ambaye sasa analazimika kuwahudumia watoto watatu wa marehemu. Alifariki dunia baada ya kudaiwa kupigwa risasi ya mguu na polisi mwezi wa 5. Eric alikuwa anajaribu kumsaidia mfanyakazi wake wa dukani.
I expect at least to have an apology.
Kwa uchache nilitarajia ningeombwa radhi. Angalau msemaji wa polisi angesema tunaomba radhi kwa kilichotokea.
The police spokesman could just say we are sorry for that.
Maafisa wa usalama wametumia nguvu kupita kiasi wakati wakitekeleza amri ya kutotoka nje na usafiri wa abiria kote nchini. Kocha wa mpira wa miguu Nelly Kalema anashukuru kuwa hai. Inadaiwa alishambuliwa na polisi wakati akimpeleka rafiki yake kwenye zahanati. Anasema tukio hilo lilimsababishia kupoteza mwelekeo wa pikipiki yake na kugonga kiambaza alipoumia kichwa.
Twalinganga naffe abali ku emergency, omuntu afa.
Ilikuwa ni dharura. Huyo mwanamke alikuwa mgonjwa kweli. Kama mtu yuko mahututi, huwezi kuogopa lolote. Kama wangetukamata, pengine angefariki kituoni au tungewaomba maafisa wa polisi wampeleke hospitali. Halafu tutizame itakuwaje baadaye.
Oba nandibagambye, "Ffe mutusibe, naye omulwadde mumutwale muki mu ddwaliro, tunaabiwoza nkya."
Katika wiki kadhaa zilizopita, raia wamekuwa wakilalamika kuhusu vitendo vya wanajeshi, kiasi cha jeshi kuamua kuondoa kitengo chake cha kutuliza ghasia katika shughuli za doria. BBC iliwasiliana na vikosi vya usalama, lakini hakuna taarifa yoyote kutoka kwa maafisa hao kuhusu madai haya. Katika matukio yote haya miezi michache iliyopita, ni mashauri mawili tu yamefikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi na hukumu kutolewa. Wazir Khamsin, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Iran imesema nchi za kimagharibi huenda zimehusika na shambulio la kimtandao la hivi karibuni nchini humo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje amesema uchunguzi mbalimbali katika mashambulio ya namna hiyo imewahusisha kwa kile alichoita serikali na makundi. Hata hivyo, hakutaja serikali husika au kutaja maeneo hasa yalipofanyika majaribio ya hujuma hizo. Shirika la habari la Saudi Arabia limesema Mfalme Salman amevuka salama katika upasuaji wa kutoa nyongo yake na ataendelea kuwepo hospitali mpaka apate nafuu. Mfalme huyo wa miaka 84 alilazwa siku ya Jumatatu baada ya kugundua kuvimba kwa nyongo yake. Imeripotiwa kuwa aliongoza mkutano wa baraza la mawaziri siku ya Jumanne kupitia mtandaoni. Mtoto wa kiume wa Salman, Mohammed bin Salman, ndiye anaongoza nchi hiyo kwa sasa. Marais watano wa nchi za Afrika Magharibi wako nchini Mali wakijaribu kutatua tatizo la kisiasa lililopo. Muungano wa upinzani unamtaka Rais Keita aachie madaraka, wakimtuhumu kushindwa kupambana na ufisadi pamoja na ghasia za kijihadi. Viongozi wa Niger, Ivory Coast, Senegal, Nigeria na Ghana wana matumaini ya kufikia makubaliano ya amani baada ya wiki za maandamano. Mafuriko kusini mwa Asia yanayoelezwa kuwa mabaya kuwahi kutokea katika eneo hilo kwa miaka mingi yameua zaidi ya watu 300 katika wiki kadhaa zilizopita. Watabiri wa hali ya hewa wanaonya kuja kwa mvua zaidi katika baadhi ya maeneo ya ukanda huo, huku tayari watu wakiwa wanapambana kudhibiti mlipuko wa virusi vya korona. Peter Musembi anasimulia zaidi.
Hakuna kinachoweza kuhimili mshindo mkubwa wa Brahmaputra. Mto huu umevunja kingo zake katika maeneo kadhaa kaskazini mashariki mwa jimbo la Assam nchini India. Matokeo yake, maeneo mengi yamefunikwa na maji na mamilioni ya watu wameathirika. Mafuriko hutokea kila mwaka, lakini mwaka huu madhara yake ni makubwa. Hali ya maisha ni ya chini na watu wamepoteza mali na vitu vyao vingi.
शहर साल में आता है, ये साल में सबसे ज़्यादा हुआ।
Hali ni mbaya sana hapa, kila kitu kimeharibiwa, nyumba zetu zimeharibiwa, ng'ombe wanakufa na tunapambana na ugumu kupata chakula.
रास्ता घाट डूब गया, आदमी कैसे रहेगा? आदमी तो बहुत आदमी नौका पर है, घर बाड़ी भी डूब गया।
Wengi kwa kujilazimisha wanahamia kwenye makazi haya wakihofia usalama wao, mali zao na mifugo. Chini kufuatia mkondo wa maji katika nchi jirani ya Bangladesh, maafisa wanasema karibu theluthi moja ya nchi imefunikwa na maji. Mvua kubwa zimemeza mito yote mikubwa ya Brahmaputra na Ganges. Baadhi wanasema haya ni mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika muongo mmoja uliopita, na wanaomba hali isizidi kuwa mbaya. Nchini Nepal, maporomoko ya udongo yamesababisha madhara makubwa maeneo ya milimani. Zaidi ya watu 120,000 wamekufa kwa maporomoko ya udongo pekee katika wiki za karibuni, na wengine bado haijulikani waliko. Haya yote yanatokea wakati uchumi katika ukanda huu ukiwa umeathiriwa vibaya na mamilioni ya watu kufungiwa ndani kutokana na virusi vya korona, hivyo kuongeza ukali wa maisha ya watu eneo hili. Peter Musembi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus.
Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Na sasa tuelekee nchini Sweden ambapo uamuzi wa serikali ya nchi hiyo wa kuiacha jamii iendelee na maisha kama kawaida wakati wa kuenea kwa ugonjwa wa korona uliwashangaza wengi, hasa kwa vile nchi hiyo ni yenye idadi kubwa sana ya vifo barani Ulaya kulingana na watu walio nchini humo. Lakini licha idadi ya vifo na wagonjwa walioathirika sana kupungua mwezi uliopita, bado kuna maswali muhimu juu ya jinsi nchi hiyo ilivyochukua uamuzi wake usio wa kawaida. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Wakati miji mingi barani Ulaya ikirejelea katika hali ya kawaida baada ya kipindi cha watu kutakiwa wasalie nyumbani, hakuna mabadiliko mengi katika mji mkuu wa Sweden. Masoko, maduka na mabaa yamekuwa wazi katika kipindi chote cha kuenea kwa ugonjwa wa korona.
Sisi hapa Sweden tunaiamini mamlaka. Ikiwa itasema baki nyumbani tafadhali na kufanya kazi nyumbani, tutafanya hivyo. Hivyo hakukuwa na haja ya kusema salieni nyumbani.
Nafikiri jambo jema lingekuwa ni kufunga zaidi kila kitu, na sifahamu ni kwa nini hatui na tahadhari zaidi.
Kwa miezi kadhaa Sweden imekuwa na idadi kubwa ya vifo barani Ulaya kulingana na idadi ya watu wake nchini, lakini kuna ishara kuwa hali inaimarika licha ya uamuzi uliochukua nchi hii ambao umeleta mabishano. Mashirika ya afya ya umma nchini yameelezea kupungua sana kwa idadi ya vifo.
Bila shaka ni jambo zuri, na kusudia hatimaye tuko pale ambapo tulitarajia kuwepo hapo awali.
Kulinda uchumi haijakuwa sehemu rasmi ya mkakati wa Sweden, lakini pia kumekuwa na matarajio kwa kukwepa kuwakataza watu kutoka kutasaidia. Watabiri wanahisi kuwa Sweden iko njiani kufanya vizuri zaidi kuliko zile nchi zilizoathirika zaidi na korona kama vile Italy na Uingereza.
Ukilinganisha na majirani zetu wa Skandinavia, hatufanyi vizuri sana. Uchumi wa Sweden uko wazi, ni mdogo na unategemea sana biashara.
Imani ya raia kwa serikali imepungua, na hivi karibuni Waziri Mkuu Stefan Löfven ametangaza tume kuchunguza jinsi nchi ilivyokabiliana na COVID-19.
Hivi sasa imo katika shinikizo, lakini tunaamini sana ujuzi wa mashirika ya kitaalam yanavyoishauri serikali.
Wakati majadiliano yakiendelea nchini, kuna wasiwasi pia kuhusu jinsi gani hali hii itakavyoathiri taswira ya Sweden duniani. Suluma Kasim, BBC.
Tukiwa katika masuala hayo hayo ya COVID-19, unapozungumzia swala la kuvaa barakoa kuwa ni jambo la lazima, wengi wanaozitumia wanagundua kwamba sio zote zinamtosha yeyote. Kwa mfano, je, wale wanaovaa vilemba au wenye ndevu ndefu watafanya nini? Naam, mbunifu mmoja kutoka Birmingham hapo Uingereza amepata suluhu baada ya kumwona baba mkwe wake akitatizika katika hilo. Baada ya wengine kuona ubunifu huo katika mitandao ya kijamii, watu wameanza kuagizia barakoa hizo kutoka nchi mbalimbali. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Simu, funguo na sasa barakoa unapoondoka nyumbani. Wanaume wengi Kalasinga kama Dashan huvaa kilemba na ana ndevu ndefu na anatatizika kuvaa barakoa ya kawaida. Kwa bahati nzuri, shemeji yake ni mbunifu wa mitindo.
Kwa wanaume ambao kwa kawaida huvaa vilemba, huwezi kuweka mipira masikioni kwani yamefunikwa. Na ikiwa una ndevu refu, basi barakoa hufunika sehemu fulani tu ya uso wako.
Nilikuwa natatizika na barakoa niliyopewa kazini kutokana na kilemba changu. Kwa kuwa nikivaa lazima nishikilie na uzi juu ya kilemba.
Na alisema nawaza kama kuna kitu tunachoweza kukifanya. Nikasema wacha niwe mbunifu.
Kwa hiyo Suni akazuka na barakoa mpya yenye nyuzi ndefu kupita juu ya barakoa na kijifuko kushikilia ndevu ndani. Huku watu wa jamii nyingi kutoka Asia wakiathiriwa kwa virusi hivyo, kuwa na barakoa kama hiyo inayomkinga baba mkwe wake Suni ni jambo muhimu.
And this one is, hii ukiwa na ndevu tuligundua ni sawa. Nadhani tukijikinga sisi wenyewe tunawakinga watu wengine pia. Binafsi ninashauri watu wote kuvaa barakoa zao wakati wote.
Lakini siyo jamii ya Dashan iliyochangamkia hayo tu, bali Suni amepata wateja kutoka kote duniani.
Nimeanza kupata watu wanaoagizia kutoka Singapore, Malaysia, Australia na Canada.
Nadhani ni sawa kusema kwa sasa utahitaji zaidi barakoa ukilinganisha na utakavyohitaji tai ikiwa utatoka nje mwaka huu. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na tukiwa hapo hapo kwenye mapambano dhidi ya virusi vya korona, wanasayansi wamefikia wapi? Unapokuwa tayari umeshaambukizwa virusi vya korona ukapona, je, unaweza kupata tena? Au mwili wako unajenga kinga ikimaanisha huwezi kupata maambukizi tena? Kuna ushahidi kuwa wale ambao tayari walishapata virusi vya korona na wana kiasi cha chembechembe za kinga mwilini zinazoweza kuwalinda, lakini haiko wazi ikiwa kuna mtu mwenye kinga kamili ya kutoambukizwa tena. BBC imekuwa ikijaribu kupata majibu ya baadhi ya maswali muhimu. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Ni virusi vilivyohamasisha wanasayansi duniani, na mwelekeo mkuu sasa ni jinsi gani mfumo wa kinga ya mwili utaitikia dhidi yake, kwa sababu kuelewa hili kutasaidia kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Na swali kubwa ni hili: ikiwa umewahi kuambukizwa virusi hivi, sasa umepata kinga au unaweza kuambukizwa tena? Je, kinga ya mwili inafanyaje kazi? Chembe hai zinazopokea virusi zinaungana pamoja na kutia nanga ndani ya kipokezi. Kirusi cha korona kinafunikwa ndani ya mlundikano na kuruhusu kitie nanga juu kuzunguka maumbo ya seli au chembe hai zetu. Ni kama ufunguo unapofungua kufuli ili kwamba virusi viingie na kuathiri chembe hai au seli. Ili kupambana na virusi hivi, tunatengeneza kinga ya mwili. Kirusi kinakwenda na kinga ya mwili inabaki. Inamaanisha kuwa kirusi hakiwezi kuingia na kujinyumbua chenyewe, hivyo hatimaye kinauawa. Kinga ya mwili inabakia. Wazo ni kuwa ikiwa virusi vitarudi, chembe hai za kinga zinajipanga haraka kuvishambulia. Utafiti mdogo unaonyesha kuwa nyani waliokuwa na virusi hawakupata tena mwezi mmoja baadaye. Kwa binadamu, hata hivyo, kuna mengi ya kujifunza.
Takwimu za awali zinaonyesha kuwa kuna chembe hai za kinga zinazalishwa, lakini ni muhimu sana kufuatilia na utafiti zaidi kuhusu ikiwa ni aina sahihi na zinaweza kukaa muda mrefu.
Kujenga kinga ya mwili ni hatua ya kwanza tu. Kile wanasayansi wanachotaka kujua ni kinga inadumu kwa muda gani. Kwa sababu COVID-19 ni mpya, wanasayansi hawana budi kuangalia jinsi gani inahusiana na virusi.
Kutokana na kila tunachokifahamu mpaka sasa, itakuwa vigumu kwangu kukuhakikishia aina yoyote. Ikiwa utakumbana na virusi, bila shaka utakuwa na kinga katika kipindi cha mwaka mmoja, miwili, mitatu au hata minne. Hiyo inakuwa vigumu kujua ni jinsi gani tunaweza kuoanisha dhidi ya wimbi la pili litakalojitokeza.
Virusi vya korona vinaweza kuathiri watu kwa namna tofauti, lakini ukali wa dalili unaweza kuathiri kinga ya mwili. Baadhi ya watu wenye COVID-19 wanaumwa sana na wanaishia kuingizwa vyumba vya wagonjwa mahututi. Lakini baadhi wanakuwa na dalili za wastani sana na hata wakati mwingine hazipo. Wanasayansi wanajaribu kuelewa kuna tofauti gani hasa.
People who have got severely ill make a lot of antibody in general, and people who haven't got so severely ill make a lot less.
Watu ambao wameugua vikali kwa kawaida wanatengeneza kinga ya mwili kwa wingi, na watu ambao hawajaugua sana wanatengeneza kinga kidogo ya mwili.
What that means may be that people who've only had a mild infection might lose their immunity faster than others and might not be protected if the virus comes back.
Hii inamaanisha kuwa waliopata maambukizi ya wastani wanaweza kupoteza kinga haraka kuliko wenzao, na huenda wasipate kinga ikiwa virusi vitarejea tena.
Wanasayansi wanasema wanahitaji majibu kuhusu kinga ya mwili kwa haraka kutambua hatua inayofuata katika mapambano dhidi ya COVID-19. Zawadi Machibya, BBC.
Na unaweza kuyapata basi matangazo yetu kupitia mtandao wetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Twitter inashughulika na account pamoja na yaliyochapishwa yanayohusiana na QAnon, ambayo ni nadharia ya wanaomuunga mkono Trump iliyoelezwa na shirika la kijasusi la FBI kama uwezekano wa kuwa tishio la ugaidi la ndani. Wafuasi wa QAnon wanaamini kuwa Donald Trump ameletwa kuuokoa ulimwengu kutoka kundi la kisiri la wanaodhalilisha watoto kingono ambalo lipo na hadhi ya juu katika jamii. Utafiti wa kipekee ulioonekana na BBC kutoka taasisi ya Strategic Dialogue unasema kuwa idadi ya watu wanaovutiwa na nadharia hiyo katika mitandao ya kijamii imeonekana kuongezeka tangu mwezi Machi. Tumezungumza na wale ambao wamekumbatia nadharia hiyo na familia zao. Mariam Omar anatuarifu zaidi.
Where we go one,
We go all.
Katika wiki chache zilizopita, maelfu ya watu wameonekana kuapa kutii QAnon,
Where we go one,
nadharia isiyoeleweka ambayo imepata umaarufu tangu kulipuka ugonjwa wa COVID-19. Wafuasi wake wanaamini kuwa kundi la wanaowadhalilisha watoto kingono ndilo linalodhibiti Marekani na mtu ambaye pekee anaweza kuwakomesha ni Donald Trump.
Nimekuwa nikichapisha kwa kikamilifu kwa kama miezi kadhaa sasa. Nimepokelewa vizuri sana.
Utafiti wa kipekee ulioshuhudiwa na BBC uliangalia viunganishi vya alama ya reli vinavyohusishwa hasa na QAnon. Hapa ni baadhi yaliyochapishwa katika kipindi cha miaka miwili. Katika Facebook kwenye kipindi cha miezi 4 pekee, usajilishwaji mkubwa zaidi wa kuwa wanachama wa kundi hilo uliongezeka kwa 700%.
Watu walikuwa wanatafuta hilo, kupata jibu kwa nini kila kitu kinazuka. Watu pia walifungiwa majumbani mwao, walikuwa wamenasa katika kompyuta zao na simu zao mchana kutwa.
Mwaka jana idara ya upelelezi ilisema kuwa QAnon huenda ikawa tishio la ndani. Wafuasi wana mitazamo inayotia hofu sana.
Nadhani ni uongo tu. Nadhani uvumi mitaani ni kuwa Rais Trump anajaribu kuwapeleka watu wote hawa gerezani kwa kuwadhalilisha watoto kingono, kuwatoa watoto kama kafara, na kuwa wana uwezo wa kudhibiti vyombo vya habari na kutoa taarifa hizi kujaribu kujilinda wenyewe. Simtaki yeyote kuugua kwa sababu ametoka nje bila barakoa kwa sababu yangu. Kwa hiyo kila mara nitafanya utafiti.
Eneo jingine ambalo pia nalo limepata umaarufu ni kurasa kuhusu ujumbe kwenye Reddit ambako watu huchapisha taarifa kuhusu familia zao ambazo wanafikiri zimemezwa na nadharia ya QAnon.
My father is a cancer survivor and he's immunocompromised.
Pia baba yangu anaugua saratani na hana nguvu za kukabiliana na magonjwa.
This is putting his life at risk if he starts to believe these things too.
Amejitoa ndani, ndani kabisa. Sijui itakuwa vipi miezi 6 ijayo.
Natakiwa nikubali mtu ambaye nilimjua kama mama yangu harudi tena.
Kwa uchache wafuasi 14 wa QAnon huenda wakawa katika kura za Marekani za Novemba kugombea. Rais Trump katika Twitter yake amekuwa akirejelea yaliyochapishwa na QAnon karibu mara 200. Mariam Omar, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwemo makala za michezo, picha na video, na pia matangazo yetu ya Dira ya Dunia unayapata kwenye ukurasa huo huo. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Uganda imethibitisha kifo chake cha kwanza kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Marehemu ni mwanamke wa miaka 34. Wakati huo huo, taarifa zinasema kuwa watu wasiopungua 12 wameuawa au kupata majeraha kutokana na madai ya kushambuliwa na polisi. Mafuriko kusini mwa Asia yanayoelezwa kuwa mabaya kuwahi kutokea katika eneo hilo kwa miaka mingi yameua zaidi ya watu 300 katika wiki kadhaa zilizopita. Watabiri wa hali ya hewa wanaonya kuja kwa mvua zaidi katika baadhi ya maeneo ya ukanda huo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Mimi ni Zuhura Yunus, na kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.